Kwanza nianze kwa kufikisha salamu za Mheshimiwa mbunge ambazo zafikisha wewe kama mgeni rasmi kwa niaba yake. Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ndugu Ramadhani Abedi Ighondo anawasalimia sana wana Mudida na wachimbaji wote. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge alipofanya ziara kata hii ya Mudida, kuna baadhi ya changamoto ambazo alizibaini hasa katika eneo hili la mgodini, ikiwepo changamoto ya upatikanaji wa umeme, changamoto ya kivuko pale kwenye korongo na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukufahamisha kwamba changamoto ya umeme tayari Mheshimiwa mbunge alishaifanyia kazi na ilishatatuliwa. Tunaona sasa wachimbaji wakifanya kazi kwa kutumia vyombo vya kisasa, kwa maana umeme sasa unapatikana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya daraja pale kwenye kivuko kwenye korongo, tayari Mheshimiwa mbunge alishalifanyia kazi jambo hili, limekwisha kufikishwa TARURA na tayari imewekwa kwenye mpango, watatengenezewa daraja pale kwa ajili ya kivuko. Kwa hiyo wavute subira, sio muda mrefu daraja hili linakwenda kujengwa na sasa wachimbaji mtavuka vizuri na kuendelea na shughuli zenu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, ikiwa maji ni nyenzo muhimu katika kufanikisha uchimbaji, hasa katika uchimbaji huu wa dhahabu, Mheshimiwa mbunge anaendelea kulifanyia kazi jambo hili ili tuweze kupata fedha ya kuchimba kisima kirefu katika eneo hili la mgodini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo mambo machache ambaye ilikuwa ni changamoto ambaye tayari Mheshimiwa mbunge ameanza kuyafanyia ameanza kuyatafutia utatuzi, ni washukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Lengo kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuundwa nchi hii lilikuwa ni kushiriki kazi za maendeleo. Lengo kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuundwa Tanzania lilikuwa ni kushiriki kazi za maendeleo ndani ya taifa hili. Ndiyo maana sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida Vijijini tumeamua kushiriki shughuli za usafi ndani ya mgodi huu. Tumeamua tushiriki zoezi la utoaji damu ambayo tumeanzia shule ya sekondari Mdida. Tumeamua tushiriki zoezi zima la upandaji wa miti shule ya sekondari Mdida na eneo hili la mgodini hapa Mtipiti. Na hayo yote tuliyokuwa tunayafanya ndiyo maudhui ya Umoja wa Vijana na ndiyo lilikuwa lengo kuu la Umoja wa Vijana. Vijana kama vijana, hata ukiangalia kipindi cha nyuma wakati wa vita vya Idi Amini, vijana walikusanywa kwenda kupigana vita, na vijana hao walichukuliwa tu kwa ajili ya kulisaidia taifa. Na vijana hao baada ya kurudi nchini, vijana hawa walikabidhiwa mikononi mwa serikali. Mfano tunao wengine waliajiriwa, wale waliokuwa wamesoma soma waliajiriwa wakawa walimu weupe, tulikuwa tunaita hivyo. Wengine waliokuwa wamesoma soma wakawa ni manesi. Ndiyo lilikuwa ni lengo kuu la Umoja wa Vijana. Umoja wa Vijana lengo lake sio kupiga debe. Umoja wa Vijana ni kushiriki kazi za maendeleo ndani ya taifa na ndani ya eneo husika. CCM oye! Nipende niseme lingine tena. Mwaka huu kuna uchaguzi. Uchaguzi huu ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nipende kutoa rai kwa vijana wenzangu. Vijana wenzangu, imeshabainika kuwa au imeshatambulika, imeshazoeleka kwamba ikifika wakati wa uchaguzi sisi tumekuwa tukitumika kama maoyaoya. Sasa nitoe rai, niwaombeni Vijana tusije tukajiingiza sehemu ambayo itatuumiza. Vijana tuendelee kufanya kazi ambazo zinatupatia kipato. CCM oye! Tusije tukawa tunadanganyika danganyika, tunadanganywa tu kwamba bwana wewe twende huku, twende ukanisaidie hiki, ukaacha kazi zako za kuingizia kipato. Mwisho wa siku unaenda kuharibu kule, ukawa umeingia mikono ambayo sio salama. Vijana tuendelee kufuata misingi ya serikali, tuendelee kufuata misingi ya chama. Hilo ndiyo dhumuni kuu la umoja wa vijana na kuisaidia nchi yetu. CCM oye! Kingine na cha mwisho, maana mimi sio msemaji sana, atakuwepo mgeni rasmi ambaye ndio msemaji mkuu. Mwaka huu vile vile tuna zoezi la sensa. Sensa inaanza mwaka huu. Hivyo basi niwaombeni wananchi wote kwa pamoja, ikifika muda wa sensa tuende tukahesabiwe. Tunahesabiwa kwa sababu kuu mbili: kwa sababu ya kupata idadi sahihi ya watu. Baada ya kupata idadi sahihi ya watu, ndiyo serikali inafanya taratibu au inafanya takwimu, watu hawa kwa idadi hii wanahitaji kitu fulani, ndiyo serikali.
Nimeamua kurudi CCM na sababu ya kusema kwa nini nimeamua kufanya maamuzi magumu kama hayo. Kuanzia serikali ya awamu ya tano, mambo yaliyofanyika ni mambo mazuri sana. Hata vijana wenzangu na waomba tuunge mkono chama tawala kuzungusha gurudumu la maendeleo. Na awamu ya mama, awamu ya sita, amefuata nyayo ya baba, kazi zinaendelea vizuri. Kwa nini vijana tusiunge chama tawala ili tuendelee kuungurumisha gurudumu la maendeleo? Kuanzia leo mimi nimejiunga CCM kwa moyo mmoja, tutapambana kwa pamoja. Ndugu wageni waalikwa, mimi kuanzia leo mjue amepata kamanda mpambanaji wakati wa siasa. Ikifika kipindi cha uchaguzi nishirikisheni, tutapambana vijana, nitashirikisha wengi ili tuweze kushinda kwa ushindi zaidi. Sitakuwa na mengi sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kijiji cha Mpipiti, kata ya Mudida, tarafa ya Mtinko, wilaya ya Singida Vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mgodi wa Mpipiti unaonekana kama mgodi mmoja ulioko kwenye eneo moja la mgodi, lakini kwenye mgodi huu kuna leseni tatu tofauti ambazo zimemilikiwa na wachimbaji wadogo wadogo waliojiunga kwenye vikundi vya uchimbaji wa madini aina ya dhahabu tangu mwaka 2017. Hali ya ulinzi na usalama katika mgodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba kuna leseni tatu tofauti katika mgodi huu ulioko katika kijiji cha Mpipiti, kitongoji cha Umoja, wenye leseni tatu hizi wanaelewana vizuri na kutumia bylaws moja katika suala zima la ulinzi na usalama katika mgodi, ikiwa pamoja na utatuzi wa migogoro midogo midogo kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wachimbaji kushirikiana wao kwa wao kiulinzi, pongezi kubwa ni pamoja na wachimbaji hawa kuwa karibu na serikali ya kijiji cha Mpipiti, uongozi wa kata ya Mudida, uongozi wa tarafa ya Mtinko pamoja na kituo cha polisi Mtinko. Hawa wote waliotajwa hapo juu, kila mmoja kwa nafasi yake wanafanya kazi vizuri katika suala zima la ulinzi na usalama katika eneo la mgodi wa kijiji cha Mpipiti kwa ujumla. Hali ya uzalishaji katika mgodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uzalishaji katika mgodi huu wa Mpipiti sio nzuri sana kutokana na changamoto mbalimbali kama vile kukatika kwa umeme mara kwa mara, unakwamisha utoaji wa maji mengi maduarani na gharama kubwa ya kuleta miti ya kufungia maduara kwa ajili ya usalama wa kazi.
Ingawa mgodi huu unakadiriwa kuwa ni mgodi wa pili kwa uzalishaji kimkoa baada ya mgodi wa Sekenke ulioko wilaya ya Iramba. Hali ya mazingira mgodini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa mgodi huu una leseni tatu za kisheria, kila leseni ina hati ya utunzaji wa mazingira, yani Environment Protection Plan EPP na Environment Plan for Small Scale and Processing at Mpipiti Village, ambazo kati ya hizi tatu zimetolewa mwaka 2019 na kampuni ya Condaco Environmental Consultant ya Dodoma na kuthibitishwa na NEMC makao makuu Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, vita dhidi ya ugonjwa hatari ya korona, uongozi wa mgodi umetoa elimu kwa wachimbaji wote kufuata maagizo yote ya serikali toka ngazi za juu kama vile kunawa mikono kwa sabuni, kuvaa barakoa na kwenda kupata chanjo kwenye zahanati yetu ya Mudida na hospitali ya Mtinko. Uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM mgodini. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu 99% ya wachimbaji wote kwenye mgodi huu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni 1% tu wako vyama vya upinzani ambao wanaendelea kula mema ya CCM kwa kwenda mbele. Changamoto mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kutaja changamoto na matatizo yanayokabili mgodi huu, nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa watu wawili kama ifuatavyo. Moja, mkuu wa wilaya ya Singida ambaye alifika hapa mgodini tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020, na mtu wa pili ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ambaye amefika hapa mgodini zaidi ya mara tatu. Wote wawili hawa tuliwapa changamoto kubwa zifuatazo. Kwanza, tatizo la umeme na daraja. Kwa kweli hawa viongozi wetu wawili wameshirikiana vizuri na wamefanikiwa kutekeleza yafuatayo mpaka sasa umeme umewaka na kazi inaendelea. Ingawa tatizo la mgao wa umeme hili ni tatizo la kitaifa, wote tunalifahamu. Pili, kuhusu daraja, tayari tathmini imefanywa na TARURA mwaka 2021 na kukamilisha michoro yote ya daraja pamoja na barabara. Kwa haya mawili yaliyotekelezwa na viongozi wetu hawa, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana tena sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatutaacha changamoto zetu, nazo ni kama zifuatazo. Kwanza, mgao wa umeme unachukua masaa mengi sana. Pili, kilio cha daraja bado kikubwa sana pamoja na barabara. Tatu, minara ya simu kwa ajili ya kuboresha mawasiliano zaidi. Maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wachimbaji, ombi la kwanza kabisa, wachimbaji kupunguziwa gharama ya kuweka umeme 3 phase kwenye maduara ili wengi zaidi wafungiwe umeme, kwa sababu gharama ni kubwa mno. Pili, tunakumbushia ombi la daraja na barabara, bado kilio kinaendelea. Tatu, ombi la mikopo kwa wachimbaji wetu hawa wakubalike na taasisi za kifedha ili wapatiwe mitaji kwa ajili ya kuchimba. Tunaomba hilo pia. Nne, ombi la minara ya simu kwa sababu hapa ni kama kisiwa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Mpipiti pamoja na wachimbaji wote kwa ujumla, tunakushukuru wewe binafsi pamoja na msafara wako. Tunakutakia kila laheri, baraka tele katika safari yako hii kwa ujumla. Natanguliza shukurani, asante sana. Aliyesoma ni Juma Isango, katibu wa Mpipiti Gold Mine.
Fupi ya Umoja wa Vijana wa CCM kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo, mbunge wa CCM wilaya Singida Vijijini, katika maadhimisho ya miaka 45 ya CCM tarehe 24 mwezi wa kwanza 2022, kata ya Mudida, kijiji cha Mpipiti Mgodini. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na msafara wako, Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Singida Vijijini unao heshima kubwa sana kukukaribisha katika sherehe hii muhimu ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kilichotokana na muungano wa chama cha TANU na Afro Shirazi Party na kuundwa kwa chama kimoja chenye nguvu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa muasisi wa taifa letu na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM ni miongoni mwa jumuiya tatu za CCM. Una wanachama wapatao 10,800, kati yao MEN 5,800 na KEN 5,000. Waliolipa ada ni 500 tu, na waliojiunga na mfumo wa kielektroniki hadi sasa ni 250. Lakini mgeni rasmi, toka jana na leo tumeongeza wanachama 100. Jitihada zinafanyika za kuwaomba vijana kujiunga na wanachama wa UVCCM. Kwa upande wa vikao vinafanyika kwa mujibu wa kanuni ya UVCCM. Hali ya kisiasa. Ndugu mgeni rasmi, hali ya kisiasa katika wilaya yetu ni shwari na wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kawaida. Ulinzi na usalama. Ndugu mgeni rasmi, hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ni ya kuridhisha sana, kwani hakuna matukio ya kutisha yanayotokea katika wilaya yetu. Umoja wa Vijana unavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao nzuri. Miradi. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM unaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo katika wilaya yetu. Ujenzi wa nyumba ya UVCCM wilaya. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM ulipewa jukumu la kujenga nyumba ya mtumishi katibu. Agizo hili lilitolewa na ngazi ya taifa, ambapo hadi sasa nyumba ipo hatua ya lenta. Huu ni mwaka wa pili sasa nyumba haijafungwa lenta. Uhitaji wetu kwa sasa ni nondo 22 na mifuko 20 ya saruji ili kukamilisha lenta. Ndugu mgeni rasmi, kupitia sherehe za miaka 45 ya kuzaliwa CCM ambapo wewe umepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, tunakuomba utuongozee harambee fupi kwa ajili ya kupata vifaa vya ujenzi tulivyovitaja hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM unaipongeza ofisi yako kwa kufanya kazi kwa bidii, hasa uchimbaji wa visima, uhimizaji wa kuunda vikundi na kuvipatia vyeti vya usajili, ambapo hata ofisi ya UVCCM imepata usajili wa vikundi kwa ajili ya kuomba mkopo, ofisi yako ikiwa imesimamia. Pia tunakumbusha ahadi ya vibao vya matofali ambavyo haijatekelezwa. Vijana wa CCM umekuwa ukipokea malalamiko kutoka kwa vijana wa bodaboda kuwa wapo baadhi ya askari wamekuwa wakiwanyanyasa kwa kuwatoza faini hata kama hawajakosea. Wamesema kwamba wanafanya kazi hiyo yenye changamoto za hatari ya maisha yao wakiwa hawana amani ya kutosha. Ushauri wa Umoja wa Vijana. Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Singida Vijijini unashauri na kuwaomba askari wetu kujenga urafiki na vijana hawa wa bodaboda, kwani ni msaada kwao hata kwa kuwapatia taarifa mbalimbali, kwa kuwa wao wanahudumia watu mbalimbali. Ikiwezekana wao wanawapa elimu mara kwa mara ili watambue wajibu wao. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM tunakutakia mafanikio katika kazi zako za kuwatumikia.
Kwamba hapa leo mlitakiwa muwe na mheshimiwa mbunge au mkuu wa wilaya au wote wawili. Bahati mbaya sana, mheshimiwa mbunge kama mnavyosikia yuko kwenye mchakato wa kumpata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mlivyosikia, kwa sababu sasa hivi ni utandawazi, wanawake mnaweza. Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja kupitia Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imelipendekeza jina la mwanamke mwenzenu Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa hiyo wanawake mnaingia kwenye historia nyingine. Mmepata kiongozi wa ngazi ya juu mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sasa mnakwenda kupata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Padogo hapa wanawake, CCM oye! Nitaka wanawake mjiamini kwamba mnaweza na mnavyo. Mbali na hao, nilikuwa na asubuhi kwenye magazeti Wametoa taarifa, sijui alikuwa na maana gani ndugu mwenyekiti. Wamesema rais wa nchi mwanamke, mbunge mheshimiwa spika mtarajiwa mwanamke, kamishna magereza mwanamke, waziri wa sasa hivi nini maendeleo ya jamii mwanamke, ulinzi mwanamke. Jamani, padogo hapo. Niwaombe sana tuitambue na tunathamini, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kwa muhimu wake tukaamua na jumuiya yenu, na yenyewe ina siku yake ni tarehe 27. Katibu amesema pale na mwenyekiti amesema pale, muone mambo ya wanawake. Ningependa sana wanawake wa Mpipiti na Mudida na Singida vijijini mkaone vimbwanga vya kina mama tarehe 27 pale Ilongero. CCM oye!
Wa Chama cha Mapinduzi katika kata yenu, na imeonyesha umoja na mshikamano na wananchi na jumuiya ya mgodini kwa ujumla. Hongereni sana kwa umoja huu. Tumefika hapa, nimeona mmetupokea vizuri, alafu mmetulia vizuri, alafu tumefanya kazi ya usafi wa mazingira, alafu tumefanya kazi ya upandaji wa miti, alafu mmetupa taarifa yenu ya mgodi imenyooka hivi. Hongereni, nyie mna vichwa sawa sawa. Unajua, ukiwa na viongozi wazuri, siku zote kiongozi mzuri hubeba majukumu ya wenzake anaowawakilisha na kuyawakilisha vizuri kwenye nafasi zinazotakiwa ngazi za juu. Sasa nianze bila kumunya maneno. Habari ya umeme, habari ya maji, habari ya kivuko au daraja, na waambieni bila kusema uongo, tulikuwa na halmashauri kuu ya mkoa juzi kuachia jana, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Miongoni mwa mambo ambayo yalipewa kipaumbele ni pamoja na kata ya Mudida kupata maji ulio kijiji kile cha Migugu. Si mna maji nani katibu kwenye kijiji cha Migugu kule. Serikali imeleta hela zaidi ya milioni 300 na zaidi kwa ajili ya mradi wa maji, na imeleta fedha nyingi kwa shule yenu ya sekondari tu pale mlipata madarasa matatu shilingi milioni 60. Na sasa hivi kwenye maabara yenu kata ya Mudida mmeletewa shilingi milioni 30 za maabara. Pongezeni Mama Samia Suluhu kwa kumimina hela nyingi kwa ajili ya kata yenu. Kama vile haitoshi, mmefanya kazi kubwa ya kutuletea wanachama wapya. Mheshimiwa Katibu, watu wa Mudida hawa wamevunja rekodi. Leo tumepata wanachama wapya wa CCM 150. Tumepata umoja wa vijana wa CCM vijana 81. Alafu UWT tumepata vijana 10. Jumla leo hii asubuhi kufumba na kufumbua tumepata wanachama wapya 242. Hongereni sana kata ya Mudida. Ore mwagosia wangu. Je mwagosia kabisa. Mwagosia ri mufeni kujuse ku. Ukiona mambo yanafanyika mazuri, maana yake kuna uongozi mzuri. Uongozi mzuri kwenye chama kata ya Mudida, uongozi mzuri wa serikali kata ya Mudida, viongozi wazuri wa mgodi wa Mudida Mpipiti. Hongereni sana kwa kufanya mambo mazuri. Nchi yetu, CCM yetu inahitaji watu makini. Chama hiki mliojiunga na chama hiki cha Mapinduzi, na waambieni mumeingia kwenye kampuni sahihi. Na rafiki yangu kada aliyokuwa Chadema Bwana Adolf. Adolf yuko wapi? Adolf, hongera sana Iseku. Pigeni makofi huyu jamaa. Pigeni makofi mwana, pigeni makofi huyu jamaa, pigeni makofi huyu jamaa. Kwa nini napongeza huyu mwanaume na wale wanachama wapya? Kuna watu tangu nchi hii imepata uhuru na hata tangu CCM imeanzishwa mwaka 77 na mpaka leo hii hawajaamua wajue chama kipi ni sahihi cha kuongoza nchi hii. Wanamangamanga, yani wanashangaa, wanajishangaa. Rafiki yangu, usipoingia kwenye treni yenye uhakika wa kufikisha safari yako, maana yake unahesabu maumivu. CCM ndio kamanda na ndio jahazi linalobeba uhai na ustawi wa Tanzania. CCM oye! Chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, CCM iko imara. Ndio maana baada ya marehemu Magufuli, Mama Samia akashika nafasi.
Nchi haijatetereka tangu ameshika Mama Samia, hela zinamiminika za afya, za elimu, za barabara, za umeme, za kila kitu. Uongo kweli? Pigeni makofi kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu nyenonya rumu manye mwanya kukuni ngose renda ule ila kukuni kama ndio renda ule na kuni watu kijiji kwa kata Mudida guna makhaye fone ikhomie kabisa soko akhiku tena vijo hanya tubujiwa ninja mukhikunya runga holo na Mulungu khaezi yo afaka ruku ihe runga so kengerona mukhema maana khaezi dimiyo vijana mukhema mbeli yo wahombo CCM oye! Mama Samia yuko makini. Nina imani na Samia, oya, oya, oya. Tuna imani na Samia, oya, oya. Samia kweli, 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 Samia, Samia jema, kweli, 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 kweli. Chama cha Mapinduzi.
Uko vizuri mwenyekiti. Safi kabisa.
Kupata rais ni jambo moja na mwenyekiti wa nchi, lakini kupata rais anayebeba maisha ya Watanzania ni jambo jingine. Sisi tunajivunia Mungu ni mwema, tumepata mama ambaye ana huruma na mama anayejali taifa lake, anajali wananchi wake na anakitumikia vizuri chama chake. Ndio maana juzi spika amejiuzulu, lakini CCM chap chap ikatoa nafasi ya matangazo na spika mteule amepatikana. Nani kama CCM katika nchi wewe? Tafananisha CCM na vyama vingine? Haya basi, haya ndio maneno. Naomba nijibu hoja chache ambazo zilisemwa hapa. Jambo langu la pili, baada ya shukurani kwa mapokezi mazuri na shughuli mliotuonyesha leo, kuna hoja ya usafi wa mazingira mgodini. Naomba niseme uongozi wa mgodi, hoja ya mgodi kuwa kwenye mazingira mazuri ni ya lazima. Tusipoimarisha usafi wa mazingira hapa, inaweza ikazuka magonjwa. Ugonjwa wa kipindupindu unaweza kazuka ama ugonjwa mwingine wowote ule kutokana na usafi wa mazingira kutokuwa mzuri. Rafiki yangu hapo amesema, ambaye ni kiongozi wa mazingira, akasema usafi wa mazingira hapa ni changamoto. Mimi naomba viongozi wa mgodi wote na wakazi wa mgodi huu, pigeni vita uchafu. Mgodi ukiwa msafi, maana yake mtabaki kwenye mazingira salama. Wewe mtachimba mgodini, mtauza mgodini na mtafanya biashara mgodini na maisha yataendelea. Lakini mkiruhusu uchafu wakati wowote, mnaweza mkaambukizwa na magonjwa hatarishi na mgodi unaweza ukafungwa kwa sababu ya mazingira machafu. Naomba jambo hili lisiweze kutokea. Jambo lingine muhimu katika mgodi ni hoja ya daraja, nimeijibu, na hoja ya umeme nimeijibu. Lakini hoja ya mwisho ya ile ya muhimu mgodini, hawezekani mtu kupata fursa ya kuchimba kama mgodi unatishiwa na usalama kuwa mashakani. Mimi nawapongeza watu wa mgodi, mna uongozi mzuri, umeimarisha ulinzi. Endeleeni kuimarisha ulinzi ninyi wenyewe, msiruhusu wageni kuingia kiholela katika mgodi. Angalieni nani anatoka wapi, anachimba nini na anafanya nini na anaelekea wapi. Amani iliyopo mgodini inatokana na ninyi mliokaa vizuri hivi. Wakurugenzi wa migodi, leseni zenu zile tatu, na wachimbaji wa maduara mbalimbali katika mgodi wenu. Mkiruhusu udokozi ama wizi ama msipokaa chonjo, majambazi wakiingia hapa patakuwa hapakaliki. Mtaibiwa dhahabu zenu na mtashindwa kuingia mashimoni kwa sababu hatari itakuwa inawanyemelea. Haya ya umeme na daraja na maji, sisi chama, mimi kama mwenyekiti wa chama, tayapeleka kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mbunge kama yalivyo, ili yafanyiwe kazi na serikali yetu ya CCM. Ndugu Adolf, wewe ulioingia CCM na wale mlioingia CCM wapya, nakubaliana na katibu wa wilaya, sasa ninyi mmeshaingia kwenye kampuni kubwa, ruksa kugombea nafasi yoyote baada ya Nafasi kutangazwa, na mnaweza mkawa viongozi wa kuingia kwenye kampuni hii mkachagua watu mnaowataka, ama ninyi wenyewe mkachaguliwa, kwa sababu CCM haina ubaguzi. Mwanamke anagombea, mlemavu anagombea, mtu aina yoyote anagombea, mradi tu anazingatia masharti ya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Naombeni sana, maagizo mahususi yaliyotolewa na makao makuu ya chama ni haya yafuatayo. Moja, tujenge uimarishaji wa chama chetu. Watu walipe ada, watu waingie kwenye chama. Nimesomewa ripoti ya mmoja wa vijana wa wilaya. Wanachama wako zaidi ya 5,000, lakini waliolipa ada ni 500, na leo wataongezeka hawa wapya watakosogea. Tuache kuwa wanachama wasiolipa ada. Hatuwezi kuwa na chama cha miaka 45 lakini watu wake, wanachama wake hawalipi ada. Naombeni sisi viongozi wote pamoja na wanachama tulipe ada za chama na jumuiya, vijana, wazazi na wanawake. Tutakuwa tumekitendea chama chetu haki. Mbili, maagizo muhimu, sensa ya watu na makazi. Mwaka huu kutakuwa na sensa. Sensa hii inatuhusu sisi wote. Wakati ukifika, tafadhali tuiunge mkono serikali yetu katika swala la sensa. Sensa ni muhimu kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo. Huwezi kuleta maji mgodini bila kujua idadi ya wanaotakiwa kutumia maji ni wangapi. Barabara au elimu au afya au nini, sekta zote, baada ya kujua idadi ya watu ndio wanasema peleka shule pale, wanasema peleka maji pale, au wanapeleka zahanati pale, baada ya kujulikana idadi ya watu. Tukificha takwimu zetu, tutainyima serikali usahihi wa kupanga mipango ya maendeleo inayolingana na mahitaji ya uwingi wa watu waliko katika eneo husika. CCM oye! Shirikini kampeni ya sensa ya watu. Na ninyi watu wa mgodini, mameneja na wakurugenzi wa migodi yote mitatu na maduara yote yaliyopo katika kijiji chetu cha Mudida hapa Mpipiti, wakati utakapofika, wahimizeni vijana wetu wakajitokeza kwenda kwenye sensa, wasing'ang'anie mashimoni baada ya kufukuziana na dhahabu. Wakikosekana watatupunguzia usahihi wa takwimu tunazozihitaji hapa. Shirikianeni na chama tawala pamoja na serikali ya Mudida pamoja na serikali ya wilaya kuhakikisha tunapata takwimu sahihi za sensa kwa kadri Mungu atakavyotujalia tukifika wakati huo. Uchaguzi, agizo la tatu la sherehe hizi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Chama tawala kilishawahi kusema kwenye mwongozo wa CCM wa mwaka 1981. Mwongozo huu unasemaje? Unasema chama imara huzaa serikali, no, chama madhubuti huzaa serikali madhubuti, na chama legelege huzaa serikali legelege. Maana yake nini? Kumbe tukiwa na chama imara, kwa maana ya kwamba tukiwa na viongozi toka shina mpaka taifa imara wa chama chetu, moja kwa moja tunapata pia serikali imara. Huwezi kupata serikali imara kama chama ni legelege kwenye ngazi yoyote. Mwaka huu uchaguzi unaanzia kwenye shina na kwenye tawi, na kwenye shina na tawi tunaanzia na mwezi wa tatu na wa nne. Mwezi wa tatu na wa nne kutakuwa na timua timua nguo chanika, kutafuta mabalozi, kutafuta mwenyekiti wa tawi, kutafuta halmashauri ya tawi, kutafuta kamati ya siasa ya tawi, kutafuta mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa na kadhalika na kadhalika. Sasa nawaomba wanachama wa CCM, chukueni muda wenu ukifika, angalieni nani anatutosha kwa nafasi gani. Watu wachukue fomu, watu wagombee nafasi. Ndugu zangu, nawaambia Watanzania, mkifanya muujiza au mfanya ajizi, tukiacha kuchagua viongozi sahihi na makini, tutakuwa tunamuumiza Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia anahitaji kutoka ngazi za chini apate viongozi sahihi, viongozi wanaokitambua chama chetu, wanaoamini imani ya chama chetu na sera zake na ilani yake. Hao wanaweza kutusaidia kwenye ngazi zetu zote.
Kabisa. Bei yake kwa wanaotoa fomu, watu wanatoa fomu za wagombea, katibu tawi atatoa fomu na katibu kata. Sasa nirudi kwenye ngazi ya tawi kwanza na shina. Wale wanaotaka kuchukua fomu wasinyimwe fomu. Huwa upo ugonjwa, upo ugonjwa. Anayetoa fomu anaanza kutoa fomu, anaangalia shepu, anaangalia ndugu, anaangalia jamaa. CCM sio kampuni ya mtu. Hata mimi Nyalandu hapa, chama sio mali yangu. Chama ni mali ya wanachama, ni mali ya wana CCM. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi ukifika wa kuchukua fomu, viongozi wenzangu tulio madarakani, tusibague watu wanaofaa kuchukua fomu na wasiofaa kuchukua fomu, watu wanaofaa kugombea na wasiofaa kugombea. Mwanachama yote anaruhusiwa kuchukua fomu ya kuomba nafasi yoyote ya uongozi. Swala la kupata ama kukosa, vikao vya uteuzi na uchambuzi vitafanya kazi yake. Sio wewe kuwanyima fomu, hata huyu hafai bwana, huyu anachukua fomu, huyu hafai, huyu hafai. Wewe nani unayezuia mtu kuchukua fomu? Kwa katiba ipi na kwa kanuni ipi? Kwa nitoe wito wenye viti wa matawi wote na wenye viti wa kata zote kwa wilaya nzima, nasema kila mwanachama anayehitaji kugombea apewe fomu, asinyimwe fomu. Kwanza wewe mwenyewe jiulize, unanyima mtu fomu asigombee kwa kanuni ipi au kwa katiba ipi? Acha kufanya dhuluma na hujuma. Na hapa imesomwa hapa, tasema kweli daima fitina kwangu, na mimi nasema kweli kwa sababu kuna tabia huwa zinatokea. Na wakati mwingine ikifika pia wakati wa kuchuja na kupendekeza majina, basi angalieni vikao vya kupendekeza majina pia vitende haki sawa kwa wagombea wote. Na mimi niombe kusema bila kumunya maneno, kama tawi lolote ama shina lolote ndani ya kata yoyote katika wilaya yangu ambayo mimi ndio mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, ukiona kuna uonevu wowote, piga simu kwa mkurugenzi wa uchaguzi yuko hapa. Huyu katibu wa wilaya ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Mambo yakienda hovyo, mwakuulizo wa kujibu ni huyu. Huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi. Na kwenye kata, katibu kata ni mkurugenzi wa uchaguzi. Na kwenye tawi, mkurugenzi wa uchaguzi ni katibu tawi. Nategemea kuona haki inatendeka sawa kwa watu wote. Lakini kama kunatokea maluili, mtu amejisahau, anaanza kufanya mambo kama ya kwake, kumbe CCM si mali yake, ni mali ya wanachama, basi leteni taarifa. Kamati yangu ya siasa wako makini, hawa wako makini, watashuka ghafla kwenye tawi husika ama kwenye kata husika, mgogoro unatatuliwa. Nisingependa wa uchaguzi fanyike watu wengine wanalialia, wananung'unika. Biashara hiyo haina nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, inategemea kwamba kata ya Mudida na kata zote tutafanya uchaguzi wa CCM kwa amani na utulivu bila kuleta rabsha yoyote katika ngazi zote. La mwisho ni juu ya hali ya hewa. Hali ya hewa si rafiki. Kwa wilaya nzima tumepata mvua ambazo hazilingani na nyakati zetu za siku zote. Kwa hiyo tunaathirika kisaikolojia sometimes au nyakati zingine, kwa maana ya kwamba kama mvua haitakuja ya kutosha, uchaguzi utafanyaje kama watu wanahangaika na njaa? Inakuwa ni mgumu. Maendeleo utafanyaje kama watu watafanyaje? Kwa hiyo hala ya serikali inaweza ikahama ghafla ikaanza kutafuta chakula nje ya nchi ili watu wasife njaa. Kwa hiyo natoa wito viongozi wa dini mliopo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mvua inyeshe vizuri, watu mazao waliokwisha kulima. Kwa mfano Mudida mmelima vizuri sana, mmelima alizeti, mlima mahindi, mlima na mazao mengine. Kama mvua haijatuunga mkono tutapata shida. Ninaomba Mungu atusaidie, tumuombe Mwenyezi Mungu mvua inyeshe nzuri ya neema na baraka, watu wataweza kufanya kazi yao ikawa ina matokeo mazuri ya mavuno kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tayari mshafanya. Na wale ambao mvua ikirudi, msiogope. Kama ulikuwa hujalima mazao mengine, basi lima mtama mfupi. Serikali ya halmashauri imeleta mtama na unaweza kusambaza wakati wowote katika matawi na katika kata zetu. Ikiletwa huo mtama mfupi Serena, chukueni, pandeni. Au kama kuna mbegu ile inaitwa shtuka ya mahindi, Chukua, panda. Mbegu ya muda mfupi inakusaidia kuziba pengo kati ya athari ya ukame na hali ya mvua inapokuja hii kwa mara ya mwisho mwisho ambayo ni wakati wa lala salama. Vinginevyo niseme nimeridhika sana kwa niaba ya chama chetu kwa maandalizi ya sherehe mlivyoiandaa vizuri. Sherehe imeandaliwa vizuri na imetekelezwa vizuri, na kamanda wangu mwana mama, wewe ndio umezindua hili dimbwi kwa kuogelea. Umeruhusu sasa wazazi naye atimue mbio, alafu wanawake naye watimue mbio, mwisho na sisi tuje kuhitimisha ngazi ya wilaya. Hongera sana Zainabu pamoja na kamati yako ya utekelezaji. Baada ya maneno hayo machache au marefu, niseme sherehe za maadhimisho ya siku ya CCM kutimiza miaka 45 kupitia umoja wa vijana wa CCM katika kata yetu ya Mudeda zimehitimishwa rasmi, na hongereni sana na Mungu wangu awabariki sana. Sasa baada ya hitimisho la sherehe, tuliambiwa tutaondoka hapa baada ya kufanya harambee ndogo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa umoja wa vijana wa CCM pale wilayani. Ni ya katibu wa vijana, sio ya Zainabu. Katibu wa vijana maana yake katibu yoyote wa vijana akiletwa wilayani kwetu ataishi kwenye nyumba hiyo. Mtama huo ni wa kuuzwa. Kilo moja ni shilingi 3,500. 3,500 kilo moja inauzwa 3,500. Na kuna alizeti pia ambayo imeletwa na serikali na ina ruzuku ya serikali ndani yake, na yenyewe hiyo inauzwa kilo moja shilingi 3,500. Kwa kilo mbili ni shilingi 7,000. Hiyo ni upande wa alizeti. Lakini kama huna hela unaruhusiwa kukopa. Watendaji wa vijiji, tulipokuwa juzi kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya, imeonekana kuna wengine mnawanyima kuchukua mbegu kwa sababu hawana hela taslimu. Naomba chonde chonde msifanye dhambi hiyo. Kama mtu ana hela anunue, kama amekuja hana hela mkopeshe, na serikali imeruhusu huyo mtu aje kulipa baada ya kuvuna. Shida iko wapi? Mbegu ni ya serikali, mwananchi ni mali ya serikali. Serikali imenunua imeleta mpaka Mudeda. Kwa nini wewe umunyime? CCM oye! CCM oye! Na haya yote yanayofanyika ndugu zangu ni kwa sababu ya uimara wa Chama cha Mapinduzi. Ngazi ya kata simamieni, ngazi ya matawi simamieni, katibu kata. Pasitokee mtu kunyimwa mbegu kwenye kata yoyote kwa sababu ya kukosa shilingi 3,500. Wapewe kwa mkopo kama serikali ilivyoagiza. Lakini na hii ya Serena, hata ya Serena kama mtu hana hela pia lakini anataka mbegu apewe, lakini aorodheshwe ili aje alipe baada ya mavuno. Nadhani nimeeleweka kwenye hoja ya mbegu ili watu wasipate shida. Sasa ni